Sana.
Shida yangu mimi niliingia Illuminati.
Uliingia Illuminati? Nani alikuingiza?
Mama wangu mdogo.
Ulijuaje umeingia Illuminati?
Sasa aliniambia tufanye nini na yeye?
Mfanye?
Tuongee na yeye juu nilikuwa nahitaji vitu za shule lakini
Muongee ama kuna kitu mlifanya? Be open.
tuliongea na yeye, nilikosa vitu za shule. Sasa akaniambia ati tukishamaliza kuongea na ukibali tutafanya hiyo kitu.
Kuongea mliongea nini? Ni kuongea ama ni kulala?
Tuliongea, akaniambia leta mkono, nikampea mkono yangu. Kumpea akanidunga hapa. After that akaniletea hizo success ya class 8, nikaendelea na masomo. Nikamaliza hiyo class 8, nikishamaliza nikaingia form 1.
Damu alipodunga alipeleka wapi?
Sikuona hata hiyo damu mimi, niliona tu hapo inawasha. Dakika moja ikaisha. Nikaingia class, nikaendelea na masomo. Sasa nikifika form 1 hapo Kisumu Girls, nikaona changes iko mbaya sana.
Okay, cut the story short. Nini sasa inafanyikanga kwako kwa sasa?
Vitu yenye inafanyika kwangu, maybe nikitembea kwa njia nashtuka niko na kijana, na dakika kidogo na nikiangalia na mkosa
Kijana mwanaume ama mwanamke?
mwanaume.
Unatembea na yeye. Na ukiangalia nyuma umuoni.
Simuoni.
Na akikuja anakuongelesha ama akuongeleshi?
Ananiongelesha.
Anasema?
Anasema twende huko side ya baharini chini ya maji tuongee, twende tuone mama mkwe. Anamwambia hapana, leo nimechoka siendi.
Na kuna saa una watu wakiwa huko baharini. Ukifanya nini?
Nikitoa tu shingo ya watu.
Ukitoa shingo ya watu. Ukitoa wapi, kwa maji ama unatoa huku unapeleka huko?
Sasa nikitoa hapa, sasa siendi kufika nayo chini ya maji, iko mwenye anakujia. Sasa mimi nikifika huko chini napata yenye iko ready yenye natoa tu.
Na ukitoa unapeleka wapi?
Sasa tunachukua hiyo damu tunaweka kwa bakuli ingine hapo ya kukunywa.
Hiyo ni ndoto. Na reality umewahi enda?
Nilifikanga tu Mombasa pekee.
Na ukaenda wapi haswa?
Nilifika Mombasa nikaona na huyo mama, after that akanipea fare nikarudi.
Hamukwenda baharini?
Sasa sikufika hiyo nini kwa hiyo maji ya Mombasa.
So unaonanga ukienda bahari gani?
Aje?
Unaendanga baharini wapi? Ni wapi unaota ndoto ukienda kuweka shingo za watu?
Ni Mombasa.
Mombasa. So hiyo inakuja kwa ndoto. So then after that maisha yako ikoaje?
Maisha yangu tu iko tu mbaya juu hata nikisikia story ya mamangu sitaki, juu nilitokanga nyumbani 2019.
Na ulisoma?
Sasa hiyo kitu ilinitoa shule form 2.
Okay, na sasa ukiona kama unatembea na kijana, ukiona mwanaume akiwa na mke wake, akili yako inakuambia nini?
Akili yangu inaniambia tu niwaue because wako na generality ya kuforward mbele.
Waue. Na spiritual kuna wale umeua?
Almost 2.
Almost wawili. Na umewahi tumwa kanisani kwenda kufanya whatever hivyo?
Yeah.
Unatumwa kwenda kufanya nini haswa kanisani?
Kanisani wananituma juu mchungaji ni mkali sana, sasa siwezi mfikia. Nichukue tu ule au nini wao.
Wa ushers wasaidizi ama nini?
Hao. Chukue mmoja, na nikishachukua huyo mmoja, sasa huyu mmoja ndiye ataseparate hizo vitu ndiye afikie kwako.
Okay. Na hapo umewahi chukua moja? Kuna moja tulipoteza.
Hapa pana.
Hujachukua?
Hapa bado.
Ulikuwa na plan?
Hapa nilikuja na plan.
Ulikuja na plan? Ulikuwa na plan gani hasa ya hapa?
Hapa nilikuwa na plan. Niliona tu dem mwingine hapa mrembo sana. Na nikaona kijana mwingine hapa mrembo. Sasa walikuwa wanaimba. Sasa yeye ndio nilikuwa nataka nimtume kwako. Tupate advantage ya kuingia kwako. After that to destroy church iache kuendelea because inatuharibia nini chini ya maji.
So sasa huyu msichana uliona mrembo ni muimbaji? Pale kwa kwaya? Ukasema uingie kwake?
Ndio yeye anikamate. Kupitia njia gani?
Sasa tukishamuongelesha hiyo macho yake tunaibadilisha na macho yetu. Sasa akikuja kukuongelesha, sasa unapata advantage ile rahisi ya kuongea naye kila siku. Hiyo kila siku sasa tunaona huyu ako sawa na huyu. Tunampea kitu anakuletea kama gift ama pesa. Ni hivyo venye umeshaenda.
Nikishachukua na hivyo. Na wako na plani wewe. Huyu msichana ni mweupe ama mweusi kwa kwaya?
Ni mweupe.
Mweupe? Wale weupe hapo wote leo ndio wapaka mafuta. Lazima wapaka mafuta. So sasa, Na kijana ni mgani? Ako kwa kwaya ama ako huko?
Huyo kijana ako kwa kwaya. Amesimama tu hapa.
Amesimama hapa. Ni security. Mrembo. Naye ulikuwa umkamate. Sasa naye umtume kwangu pia.
Yeye niende na yeye baharini huko chini ya maji.
Oh, ulikuwa uende na yeye. Na leo hako.
Ako.
Leo hako, leo. Leo umemwona?
Sasa kukuja hapa kumuona, kufika pale nikakwamia hapo, nikakaa tu hapo.
Oh, alikuwa hapa mbele.
Sasa kuingia huku ilikuwa ngumu.
Oh, sasa ukiwa pale ukitaka kuja ukasikia umezuiliwa. Na huyu msichana umemkamata ama bado?
Bado. Ndio nilikuwa nataka kufanya leo.
Oh, leo ndio ulikuwa kwa mission. Na wa media hakuna wa kamera hivi? Umeona mrembo?
Akili yangu ilikuwa hapo, ilikuwa tu kwa hao wawili.
Akili yako ilikuwa tu kwa huyu mwanaume security na huyu mwimbaji mmoja. Na huyu mwimbaji ni mama ama ni msichana?
Ni msichana.
Mdogo?
Si mdogo sana.
Mwembamba? Ama mnono?
Si mnono sana vile.
Kafupi?
Si mfupi vile. As in tunatoshana lakini amenishinda kidogo.
Oh, mnatoshana lakini anakushinda kidogo. Urefu ama unono?
Urefu.
Na unono?
Ako medium.
Ako medium. Ni mnono kama huyu ama ni mwembamba?
Kidogo tu ni mwembamba kidogo lakini
ni mwembamba kuliko mweni.
Huyu ni mnono sana.
Huyu ni mnono sana. Kwa hivyo ni mtu twembamba sana.
Lakini ako na mwili kidogo.
Na jina lako ulipewa?
Hapana.
Unamuona tu? Na leo ako?
Leo ako, hata niende nilikuwa namkujia hao wawili.
Huyo mwanaume na huyo? Shut up. Leo kulikuwa na mission hapa. Inaweza kuwa ni wewe. Ama inaweza kuwa ni wewe. Ama ni huyo. Jose. Ama inaweza kuwa haya leo ni hawa jamaa warembo warembo. Inaweza kuwa ni huyu jamaa mandevu hapa. Unaona the fun thing ni kwamba usiwahi onyeshana ni huyu. Ukionyeshana tu the rest yale mapepo ya hapa yanaweza kufuata huyo mtu. Ndio naona siwezi taka kumwambia anionyeshe ni nani. Sema amen. Ndio najaribu kuuliza mwenye kwa ni mwembamba na huyu security ni mnono ama ni mfupi ama ni mrefu?
Si mrefu sana.
Na ni mnono? Ni mnono kuliko mimi.
Umemshinda.
Umemshinda. Na kichwa yake kinakaaje? Ni round ama ni nyembamba?
Si nyembamba. Na si round vile. Imepiga kona kona.
Imepiga kona kona. Na ni mwembamba ama ni mnono?
Ni mwembamba kidogo.
Mwembamba kidogo. Sasa hapo ndipo naona ya kwamba people need to pray. Unaona ile vita ilikuwa hapa. Vita ikawa ya ushers, vita ikawa ya security. You remember nikiwaambia hapa? Sasa ni mapepo. Mapepo yakishindwa sasa yanalipukanga. Tunaona wanaataki kwaya sana. Na kuna mwingine ulikuwa umetuma kwa kwaya.
Ni huyo tu msichana.
Ni huyo tu msichana. Sasa uliambiwa uingie ndani yake. Na umpatie pesa ama umpatie kitu aniletee.
Tulikuwa tunataka kumuuliza leo maswali. Then after that tukiona akikuwa na we hapa na hapa, tumpe pesa akuje akusalamie nayo. After that ushaingia huko.
Yaani akinipa tu pesa. Pesa naye hamwezi nikamata naye. Pesa. Ha, pesa. Ukinipa hivi nalipa TV. Ukitaka kukamata unakamata kule kwa hewa. Okay, sasa uliambiwa ukampatia msichana pesa ndiye aniletee. Na ulijuaje ako karibu na mimi ama yuko karibu na mimi?
Sasa tunaonanga hiyo, tunakuanga na hiyo kamera huko chini ya maji. Tunaonanga. Lakini hako karibu na we sana. Ndio tulikuwa tunataka kujaribu leo, lakini imeshindikana.
Oh, mlikuwa mko na kamera kule chini ya maji. So mkiangalia mnasema huyu tukaribishe karibu na nabii. Pesa ama kuna kitu kingine?
Pesa tu.
Hakuna kulala, hakuna nini? Hatari. Sasa unaona ile nawaambia kujeni kesha muombe. Nyinyi mnalala kwa nyumba. Kitu kama hii ikipata mtu ambaye hana roho, anaenda. Nakwambia anaenda. Friday msikose kesha. Sema amen. Friday msikose kesha ya mwisho ya hii mwezi kama una masikio. Chuna mwenzako mwambie najua wewe ni kichwa ngumu. Lakini usikose hapa Friday. Kwanza ushers ndio siku hizi hawaombi kabisa. Ushers hawaombi. Hata waimbaji unasikia wakitajwa hawaombi, hata security wanatajwa hawakujangi wote. Mnalala tu unasikia kichwa yenu inatakiwa. Wale mko na kichwa kona kona kona, tuanze na huyu, kuja kwa huyu, tukuje kwa ule, hivyo. Na kuna mahali, kuna kitu kingine ulikuwa umeambiwa utumie ndio unikamate.
Sasa mimi sikukuwa naweza fika kwako. Niliambia wao mimi siwezi fika. Wacha tu connect na mtu kama tunaweza make hiyo deal.
Na huyu security ulikuwa connect naye kiaje?
Sasa huyo sikukuwa nataka kuja hapa na connect hao watu wa church. Huyo alikuwa naenda na yeye, anaenda kufanya kazi pengine.
Oh, huyo kweli amesema ulikuwa uende na huyo.
Naenda kufanya kazi pengine.
Akafanya kazi mahali pengine. Na unafanyaje ndio mtu ahame kanisa?
Venye tunafanya. Sasa si like marafiki tunaweza waita kwa hata happy birthday, masherehe tu, kishawapea chakula, roho yake inachafuka na church. Ama tumsalamie tu hivi na tumfanyie hivi. Roho yake na hivi.
Aje? Aje unafanya aje?
Tunamsalamia then tunamfanyia hivi.
Fanya pole pole. Aje?
Hivi then hivi.
Oh, ukifanya hivyo inamaanisha nini?
Sasa si roho yake inachafuka na church, hataki kusikia mambo na church.
Oh, anaenda.
Anaenda kabisa. Tena atakuja fanyia mwingine tu kwa hiyo hiyo tu church. Hivyo.
Na akihama aende church nyingine.
Sasa roho yake itaki, maybe aende aokolewe ndiye arudi church.
Lakini akienda church nyingine ahame na aende mahali tu anaabudu, ama kule anaenda hakuna nguvu.
Sasa si hapa akienda atateka advantage kuchukua hao polepole wa kuleta huko chini ya maji. Ama kama hataki kupeleka anawaua.
Unaona wale watu uliona wakihamahama hapa, hebu mtafute hao watu. Muwaulize kama wameenda ama walikwarwa. Unaweza kuwa walisalimiwa na wakafanya nini? Anaweza kuwa tu alisalimiwa na akakwarwa. Kukwarwa hivi anaona hii kanisa si mzuri. Chwa anateremka stairs anaenda. Hivyo ndivyo wanafanya. These are very strong spiritual. Hata sio nilikwambia leo lazima aliyokamata kitovu yako akufe leo. Leo, leo, leo. So kuna kitu kingine mnafanya ulimwengu wa giza.
Hiyo mama alishika mtoto wake aiziza. Hao watoto wake wanaendanga tuko chini ya maji na tulifanya na yeye. After that yeye akanishika.
Hawezi akazaa, anakuwa tasa.
Haezi.
Na hapa kuna wale walikuwa wamekuja na wao wenzako.
Hapana. Hao wengine walienda kufanya kazi pahali pengine.
Walienda kufanya mahali pengine. Na kwa nini mnataka kunikamata kutumia watu ndio mnikamate mimi?
Sasa si wewe uko na power sana, unashinda watu wa huko chini ya maji, wakikuja huku wanakombolewa. Sasa huko inabaki desperate.
Kwa sababu ya mimi. Na sasa hata kama ni hivyo mnanitafutia nini?
Sasa watu wanahama.
Mimi nina makosa gani?
Sasa si unawakombolewa, wanahama. Sasa huko hakuna mwenye anakuwa security ya kutreat hapo, ya kutengeneza hapo, hakuna.
Na mko na specific njia ya kufukuza wanaume na wanawake ama wanaume peke yake?
Hiyo kazi iko, lakini mimi sikuwa nafanya hiyo.
Ya kufukuza wanaume kanisani.
Hapana. Mimi bora nikienda kwa njia na akili yangu iseme leo nataka damu. Nasimama tu kwa roundabout. Na weka macho yangu chini na weka signs. Napata damu naondoka naenda.
Watu wanakongana. Unaweka macho chini. Hebu weka juu kwanza, hata sasa umeweka chini. Sasa unafanya saini gani?
Senye nafanya hii.
Hiyo inamaanisha?
Sasa si wanakutana.
Oh, hiyo wanakutana. Wanakongana. Ingine?
Ingine. Ni hivi.
Hiyo ni nini sasa?
Hii inamaanisha nikishapata hiyo damu nakimbia nayo huko chini, iwezi toka, but nikiwacha hiyo damu itamwagika yote.
Ne. Na kuvunja ndoa. Unavunja, kuna sign ya kuvunja ndoa.
Sign ya kuvunja ndoa iko.
Aha.
Kwanza hii ni ya kushikana hivi.
Gani hiyo? Kushikana aje?
Azini wakikuwa kwa ndoa, sasa wako pamoja kwa nyumba moja, wanashikana hivi.
Aha. Aha. Aha.
After that kama unataka waache, unaika hivi.
Unaweka hizo tatu. Hebu pindua, pindua nione. Unaweka hivyo.
Hivi ni kuwafanya watoke kwa ndoa.
Ehe. Hivi ni kushikana.
Hivi.
Ehe.
Then kuachana ni hivi.
Wanaachana. Na girlfriend na boyfriend.
Girlfriend na boyfriend. Hiyo sign yao ni sasa unaona hizi mbili. Hii ni the first time ya wakipatana, na hii wakishaka sana, then hii ndio ya kuachana hivi.
Ehe. Boyfriend na girlfriend wanaachana. Na hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Tokea 2019.
Kutoka 2019. Na umewahi kuja hapa tena ama ni mara ya kwanza?
Hii ndio first time yangu kukaa hapa.
Hujai kuja hapa?
Sijai.
Hujai kuja kanisa hapa?
Sijai juu nilitumwa kutoka kwa Saturday. Then Sunday nikatoka kutoka Eldoret mpaka hapa. But sikufika hapa kwanza, nilikuwa na relax.
Na huyu msichana wa kwaya na huyu security ulimjulia baharini? Mnawaona huko?
Hata maybe iko simu nyingine yenye ukiwa nayo touch ni ka tablet yenye unatumiwa, then unawaona tu.
Kumekucha.
Leo wakisema uende huyu, utamwendea.
Oh, unatumia hiyo tablet.
Wanakupea huko chini ya maji.
Yaani hujai kuja hapa. Na leo ndio na ulikuwa umeona huyu msichana baharini. Na kwa nini umuone baharini? Kumaanisha hajaokoka ama ameokoka?
Sasa venye tulimuona hivyo, tuliona huyo ndio sawa mwenye anaweza kuja karibu na wewe.
Ehe.
Ndio tukukamate.
Na huyo security?
Hiyo security ndio tulikuwa tunamtaka aende akae huko chini ya maji, akuwe watchman wa kuangalia mlango.
Yeah. Oh, akuwe watchman. Hey, inua mkono juu sema nimekataa kuwa watchman. We sema watchman. Wakuzimu. Shalala. Na ni mara yake ya kwanza kuja. Na anajua security alimuona kichwa yake round hivi, kona kona hivi, mnono kidogo, aende awe watchman ya shetani. Msichana mwembamba kwa kwaya mweupe. Na ndio maana nimelinganisha na mweni, ni mwembamba kuliko mweni. Ni mwembamba kuliko huyo. Karefu.
Si sana.
Ni wa kitambo ama ni wa juzi?
Huyo hajakaa sana vile, lakini ni wa kitambo. Juu venye tumemwona na kuanga maybe anakuongelesha, ndio maana tulikuwa tunamtaka. Sasa tukishapata hiyo advantage ya kukuchukua, hiyo kanisa yako inakuwa tu chini chini.
Yes.
Sasa sisi ndio tunaingia tunatawala
Na Nairobi mmekamata any preacher?
Nairobi. Pale zingine ndio imekamata. Pale
Another ufalme mwingine. Another Paris. Sio yenu. Sasa yenu ni kiwango gani? Ni Paris ama ni gani?
Yetu tu bado tu ni pale.
Sasa mlikuwa mnikamate ndio kanisa ishe. Alafu sasa kumeendaje?
Sasa nikifika, nimeisha na nguvu kwa mguu. Then after that hao wananiambia rudi nyuma. Kurudi nyuma ni ngumu.
Nani hao wale wa kuzimu? Wao walikuambia urudi nyuma. Ulifika hapa saa ngapi?
Nilifika saa 4.
Ulifika hapa saa 4. Kwa hivyo alipata tumemaliza ibada ya kwanza. Hii. Wekelea mkono kwa shingo yako, sema shingo yangu haitaenda.
Simesikia akisema anakatanga shingo. Shika shingo, sema security, watchman. Hey, leo lazima ni wa anoint. Leo kwaya wote na security leo ndo wapaka mafuta. Kuwa watchman tena wa kuzimu. Hey. Lala hapo. Funga macho. Shikeni shingo kama haoni. Shika shingo, sema shingo yangu haitaenda kwa jina la Yesu. Wa? Mikono hapa, sema kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa kinyume na maisha yangu haitakuwa na uwezo kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyo kinyume na maisha haitakuwa na uwezo kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Shetani, nimekukataa.
Shetani, nimekukataa.
Kuanzia leo mimi ni wa Yesu.
Kuanzia leo Mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu, andika jina langu kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha mauti.
Futa jina langu Kitabu cha mauti.
Kuanzia saa hii nitakuwa free kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii nitakuwa free Kwa jina la Yesu.
Baba, namfunika na damu yako na ukuta Roho Mtakatifu. Baba, nikiomba neema na rehema ionekane kuanzia sasa na mset free in the name of Jesus.